Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum katika kipindi chenu mkipendacho cha darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV, na biidhnillahi tabaraka wa taala, katika mwendelezo wetu wa kitabu chetu kupitia Bulughul Marami tuko hadithi nambari 154 na leo insha Allah tutaisoma hadithi hii. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Malik bin al-Huwairith radiyallahu anhu qala قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم. الحديث أخرجه السبعة. Kutoka kwa Malik bin al-Huwairith radza Allah ziwe juu yake, anasema ametuambia sisi Nabii wa Allah zimshukie rahma na amani juu yake, inapoingia wakati wa swala, idha hadarati salatu, inapofika wakati wa swala, falyuadhin lakum ahadukum, na adhini mmoja wenu. Alhadith akhrajahu saba, hadithi wamefanyia takhriji hii maimamu saba, ikiwemo Al-Bukhari, Muslim, Ahmad, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah. Hawa ni katika wanawachuoni saba. Ukiambiwa akhrajahu saba, ujue Bukhari, Muslim, Abu Daudi, Ahmad, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Hawa ndo mabingwa saba. Kuna maneno mageni. Hadarati sala, yani dakhala waqtuha, imeingia wakati wake. Falyuadhin, lamu al-amr. Hii falyuadhin, lamu iliyotumika hapa ni ya kuamrisha. Walfi'lu ba'daha majzumun biha, na kitendo kilichofuatia baada ya lamu al-amri kimejazimishwa. Falyuadhin ahadukum. Sasa tupate mafunzo mafupi kupitia hadithi hii. Wujubu al-adhan wa annahu min al-furudhi alwajibati ala almuslimin, ni ulazima wa kuadhiniwa na ni katika mambo ya faradhi kwa Waislamu wote. Fahuwa min sha'airi dini dhahira, na ni katika alama za Uislamu adh-dhahir, zilizo wazi. Allati yuqatalu man tarakaha, ambao atapigwa vita yule ambaye atakayeacha kwa kukanusha, kupinga na kuichukia labda na kuifanyia uadui. Faqad rawa al-Bukhari an Anas qal, amepokea al-Imam Bukhari katika hadithi aliyosimulia al-Imam Anas anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha aza bina qauma, alikuwa mtume wa Allah anapoenda vita kwa watu, lam yakun yughayyiru bina hatta yusbih, alikuwa anatuambia tusiondoke mpaka papambazuke katika lile eneo ambalo tulienda vita. Fa idha samia adhanan kaffa anhum, akisikia sasa panaadhiniwa kwa ajili ya salatul fajri pale na hapana vita, hapa sasa ndipo anazuia vita, anastopisha vita na anasema kwamba hawa wamesha sarenda. Wa illam yasma adhana aghara alaihim, kama hajasikia adhana anawavamia. Faladhanu shi'aru lislam. Kupitia hadithi hii tunapata kwamba adhan ni alama na ni nembo ya kuonesha eneo lile ni eneo la Waislamu. Anna al-adhan fardhu kifaya, na kupitia hadithi hii tunapata hukumu ya kuwa kuadhiniwa ni faradhi ya kuwakilishana, faradhi ya kutoshelezana. Atapoadhini mmoja, sisi wengine wote tutakuwa hatuna uwajibu wa kuadhini. Pasipoadhiniwa wote tunawajibika na tutapata dhambi kwa kuto kuadhiniwa eneo letu. Fa idhan idha qama bihi man yakfi, atakapo Patikana mwenye kuweza kuiadhini hiyo adhana, sakata anil baqin, hakuna dhambi atakayopata mwingine. Wa illa athimu jami'an, tofauti na hapo tutapata dhambi wote, au wote waliokuwa katika hilo eneo watapata dhambi. Wa hadhihi qa'idatu furudhi lkifayati kulliha, na hii ndio kanuni ya faradhi zote za kutoshelezana, ikiwa ni kwenye kuzika, ikiwa ni kwenye kutoa adhana, hizi zinaitwa furudhul kifaya. Idha qama ahaduhum kafahum, au idha qama ba'dhuhum kafahum ba'dhuhum, itakapotekelezwa fardhi hii na baadhi na baadhi nyingine watakuwa imewatosha kwao, hawatowajibika tena kutekeleza baada ya kuwa tayari imeshatekelezwa. Itlaqu alhadithi biadhan ahad alhadirina muqayyadun binusus alakhar, kuachia adhana hadithi kuwa inatakikana adhini mtu yoyote, hapa imekuja kufungwa na hadithi zingine min bayani sifati almatluba fi almuadhin, zile zilizokuja kufafanua sifa za muadhini zinavyotakikana, kwa sababu sio yoyote anapaswa awe ni muadhini. Kunazo sifa zilizotajwa na hadithi zingine zinazofunga na kuweka masharti na alama au na viegezo vya muadhini anavyopaswa awe, hivyo ndivyo atakuwa ametosha kuwa ni muadhini sahihi. Tofauti na hizo sifa hatokuwa ni muadhini na hatopaswa kuadhini. Hebu tuzifahamu hizo sifa za muadhini. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam li Abdillahi bin Zaid, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Abdillahi bin Zaid, alqih ila Bilal, hebu mtamkishie Bilali haya matamshi uliyoyaota, fa innahu anda minka sauta, kwani Bilali anapaza sauti zaidi yako, wewe una sauti ya chini, ama Bilali mashallah sauti yake inaweza ikapaa ikaenda mbali. Rawahu Abu Dauda birakam 499. Hadithi hii iko kwa Abu Daudi nambari 499. Kwa maana hapa kuna sharti ya kwanza, inatakikana muadhini mwenye kupaza sauti. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, wattakhidhi muadhdhina la ya'khudhu ala adhanihi ajra, teua katika waadhini muadhini ambayo hatakuwa na tamaa ya kuadhini tu kwa ajili ya maslahi. Lengo lake hata kama atapewa chochote, lengo lake na dhumuni lake apate ujira kwa Allah tabaraka wa taala. Rawahu Abu Dauda, hadithi hii pia amepokea Imamu Daudi nambari 531 wa Tirmidhi nambari 155. Pia wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, almuadhdhin mu'tamanun, muadhini ni mwenye kuaminiwa, awe ni mwaminifu muadhini, asiwe na tamaa. Rawahu Abu Daud, hadithi hii pia iko kwa Abu Daud 517 na Nasai 207. Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam samia adhana Abi Mahdhura, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikia adhana ya Abi Mahdhura, fa'ajabahu sautuhu fa'allamahu al-adhan, ikamvutia sauti yake ilivyokuwa ni nyororo tena yenye kupaa na yenye kupendeza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita akamfundisha maneno ya adhana vizuri, akamjalia kuwa ni mwadhini wa Makkatul Mukarrama. Rawahu Abu Daud, rawahu Ibn Khuzaima biraqam 377. Ameipokea hadithi hii Ibn Khuzaima hadithi nambari 377. Wa hakadha min dhikri sifati allati tutlabu fil muadhin, hizi ndiyo sifa zinazopaswa kuwepo kwa muadhini. Moja, awe anaweza kupaza sauti. Pili, awe ni asiyekuwa na tamaa ya ujira. Tatu, awe ni mwaminifu kwenye wakati, asije katuongopea kadhini nje ya wakati. Nne, awe na sauti nzuri, ama yule ambao ana sauti ya kukera pia naye watu hawatovutiwa nayo. Ishtiratu lislami fil muadhin, na pia sharti kubwa na ya muhimu zaidi, entakana muadhini awe ni Muislamu. Fala yasihu min kafirin, haisihi kabisa na wala haifai adhana kwa asiyekuwa Muislamu. Liqaulihi waliyuadhin lakum ahadukum, adhini mmoja kati yenu nyinyi Waislamu.
Sio yoyote, aadhini mmoja wenu kati yenu nyinyi Waislamu. Anna al-adhanu la yasihu illa idha hadarati salata bidukhuli waqtiha. Adhana, ndugu zangu Waislamu, haitasihi kama haijaingia wakati wa swala. Nyakati tunazifahamu, kuna wakati wa mwanzo, wakati wa katikati na wa mwisho. Hapa anatakana aadhini muadhini inapokuwa imeanza wakati wa swala. Kama ni alfajiri ni wakati wa mwanzo, kama ni adhuhuri wakati wa mwanzo, kama ni alasiri wakati wa mwanzo, kama ni maghribi hali kadhalika mwanzoni mwa wakati, Aisha mwanzoni mwa wakati wa halum majarra. Asije akaadhini nje ya wakati. Hiyo ni sharti ya sita katika masharti ya adhan. Ujubu rafu sauti, isiadhiniwe kwa kunong'oneza fil adhan, lianna almaqsuda i'lamu nnas, kwa sababu lengo na madhumuni ni kuwatangazia watu wito wa kuja katika swala, bidukhuli alwaqti, kwa kuingia wakati. Kwa hiyo inatakana ipazwe sauti. Hebu tusome hadithi nyingine, ndugu mtazamaji, hadithi ya nambari 155. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لبلال: إذا أذنت فترسل، وإذا أقمت فاهدر، واجعل بين آذانك وإقامتك مقدارا ما يفرغ الآكل من أكله. الحديث رواه الترمذي وضعفه. Kutoka kwa Jabir, radhi Allah zimshukie juu yake, hakika ya mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake, anasema kumwambia Bilal, utapoadhini fatarassal, acha hatua kidogo, nenda taratibu. Wa idha aqamta fahdar, na unapokimu sala nenda haraka haraka. Waj'al baina adhanika, jalia kati ya kuadhini kwako, wa iqamatika, na kukimu kwako swala, miqdar, kiasi, ma yafraghu al-akilu min aklihi, kiasi ambacho anaweza kula mtu akaanza kula mpaka akamaliza, ndipo ukaenda kukimu. Hii yaonesha kwamba kiasi cha adhana na kukimu kinatakiwa kiwe ni kirefu kidogo. Ndugu mtazamaji, naashiriwa ni mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena. Hebu tuende mapumziko, alafu kisha tutarudi tena. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi kuelezea hadithi ambayo tumeisoma kabla ya kwenda kwetu mapumziko. Darajatul hadith, alhadithu dhaif. Hadithi hii jamani iko katika daraja la udhaifu. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi anasema la na'rifu illa min hadithi Abdul Mun'im, hatuitambui, hatujapatapo kuijua hadithi hii isipokuwa kupitia Abdul Mun'im. Wa huwa isnadu majhul, sanadi yake haijulikani. Kama dha'afahu al-Baihaqi, kama al-Imam al-Baihaqi pia ameidhoofisha hadithi hii, nambari juzu ya kwanza ukurasa 428. Wa Ibn Adi walahu shahid min hadithi Abi Huraira, inao shahidi mwingine kwa hadithi ya Abi Huraira. Wa akhrajahu Abu Sheikh min hadithi Salman wa min hadithi Ubay bin Ka'b inda Abdullah ibn al-Imam Ahmad, wa kulluha wahi, na zote ziko katika wahi, darajatul wahi. Lakin ruwiya hadha al-ma'na min kalam Umar wa ibnuhu Abdullah, kumepokelewa mapokezi haya kwa maneno ya sahaba mtukufu Umar bin al-Khattabi na mwanaye Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi, razi za Allah ziwe juu yao. Kama fi musnafi Ibn Abi Shayba, kama ilivyo katika musnaf ya Ibn Abi Shayba.
Waqala As-San'ani, al-Imam As-San'ani anasema illa annahu yuqawi riwayati hadha alhadithi almaana alladhi shuri'a lahu aladhan, isipokuwa maana ya hadithi hii yapewa nguvu na hadithi ile iliyoelezea palipowekwa sheria ya adhan, hadithi ya Bilali alivyoota na yule sahaba alivyoota. Sasa kwa kuwa ni dhaifu, inapewa nguvu na hadithi ya asili ya adhan. Satuje maana ya maneno mageni. Fatarassal maanahu tamahal, hebu pumzika kidogo. Allahu akbar, Allahu akbar, unapumzika kidogo. Allahu akbar, Allahu akbar, kisha unapumzika kidogo. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Hali kadhalika usiende kama unavyoqimu Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salatu, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, shaisha. La, adhana fatarassal fatamahal warattil adhan al adhan warattil alfadhul adhan wala tusriduha, na uyasome kwa tartil. Allahu akbar, Allahu akbar, hakadha. Japokuwa mimi sio mtu wa tartil. Fahdar bilha waddal almuhmalatayn. Atahdir kwa kuweka ha isiyokuwa na nukta na dal isiyokuwa na nukta, wadalu almadhmuma furad fara kisha ra wal hadru al-isra'u fil iqama, ni kufanya haraka haraka, sababu watu wenyewe tayari washafika msikitini na unawaona hapo, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, mpaka hadi mwisho. Faragha yafrughu min babi qa'ada, wa faragha yuqalu faragha min shay atammahu, amekamilisha. Walmuradu huna intaha min aklihi, mpaka amalize mwenye kula. Sasa mafunzo tunayopata kupitia hadithi hii, istihbabu tarasul, ni sunna kufanya tarasul, kwa maana kusoma adhana kwa hatua kwa hatua, wa tartili fi adai ladhan, na kupamba namna ya kuyatamka maneno ya adhan, liyasma albaid, ili asikie alio. Unajua ule mwangu unaenda Allahu akbar, Allahu akbar, ule mwangu unaenda mbali, unasafiri mbali kuliko na Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, hauendi mbali. Ama liqamatu falafdalu lhadri biha wa irsaluha musri'an biha, ama iqama ni haraka haraka na kuitamka kwa kumaliza. Liannaha alilamu alhadirin, kwa sababu unaongea na watu ulioko nao pale miguuni. Biiqamati sala fala yahtajuna ma yahtaju ilayhi albaid, hawana haja kama wanavyohitajia walioko mbali kusikia ile adhan. Aladhan huwa al-i'lamu nnas, huwa i'lamu nnasi bidukhuli salah. Adhana ni kuwatangazia watu kwa kuingia wakati. Wa da'watuhum ila alhudhur, na kuwaita waje msikitini. Falafdalu an yuj'ala baina aladhani waliqamati salati waqtun yasta'iduna fihi lihuduri, kilicho bora ni kuwekwa baina ya adhana na kukimiwa sala wakati wa kujiandaa. Kuna mtu alikuwa amejisahau, alikuwa hakumbuki kwamba kumeishaingia wakati, au kuna yupo alikuwa hana udhu, au kuna yupo yuko hatua, au kuna yupo alikuwa anaendelea na kazi, au kuna yupo alikuwa yuko na mbio zake. Kwa hiyo hivyo vyote yanatengewa wakati. Anaposikia adhan anaanza kujiandaa, anaanza kujiweka sawa, anachukua udhu, anachukua nguo, anajipamba, anaacha, anaweka kituo cha kuweka kusimama na shughuli yake, Anawaachia watu majukumu, mfano labda yani hivyo ndivyo ambavyo anapata wakati wa kujiandaa na wasala kulingana na majukumu aliyonayo na kulingana na mazingira atakayokuwa nayo, kwa sababu swala ipo siku nzima mara tano. Leo wakati huo anaweza kuwa yuko kwenye jambo hili, wakati ule anaweza kuwa kwenye jambo hili. Kwa hiyo kwa mazingira yote mtu anatakikana awe na wakati wa kujiandaa, sio tu inapoadhiniwa pale pale watu wote washafika msikitini. Hapana, kila mmoja na mazingira yake. Kuna wengine wako hatua, kuna wengine wako karibu lakini wameshughulishwa, kuna wengine walikuwa hawako katika mazingira mazuri, wanatakikana wajiandae na wajipange. Kwa hiyo yote kuachia wakati kutoka adhana mpaka hadi iqama, kiasi cha mtu kuanza kula na kumaliza akashiba, kisha ndipo ikakimiwa, kuonesha kwamba ziko angalau dakika 10, 15 hapa mtu atakuwa amekula na atakuwa ameshiba. Allahu Akbar! Hii ni neema ya dini ya Uislamu, imechunga mazingira yote ya mwanadamu na imemwekea mwanadamu sheria na aina za ibada zisizomkwaza kwa namna yoyote. Ukiona kwamba ibada imekukwaza, imekuwa ni ngumu kwako, imekuia muhali kwako, ima wewe umeitekeleza kwa namna ambayo haijaamrishwa au haipo kabisa hiyo ibada, isipokuwa itakapokuwa umeitekeleza vilivyo wewe, hata kama ukawa katika mazingira gani, sheria imekupa kile ambacho unakiweza katika mazingira yako. Vile sheria kwa mfano inakwambia manama an salatin au nasiha falyusalliha idha dhakara, aliyelala. Binadamu tunapata usingizi, Allah amechunga mazingira yetu ya ubinadamu wetu. Au nasia, Allah ametuumba tunasahau, kachunga mazingira ya maumbile yetu. Falyusalliha idha dhakara, pale pale atakapokumbuka swali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia sahaba, swali qaiman, swali ukiwa umeweza, fa illam tastati fa qa'idan, kama hujaweza swali ukiwa umekaa, fa illam tastati fa ala jambi, kama haujaweza hebu swali ukiwa umelala kwa ubavu. Hapa amechungwa hali ya afya ya mwenye kuswali, imechunga maumbile, imechunga afya, imechunga kila na afya. Yani sheria ya Allah tabaraka wa taala imechunga usafi, imechunga afya, imechunga maumbile, imechunga kila aina ya ubinadamu wetu katika kutuwekea sheria. Hakuna sehemu ambayo iko tofauti au hakuna sheria ambayo iko tofauti na maumbile yetu, na hii inaonyesha kwamba hii ni sheria ya Allah tabaraka wa taala. Lau ingetoka kwa asiyekuwa Allah, tungekuwa tumewekewa vitu ambavyo vingetuumiza na vingetukwaza na vingetuia ugumu na vingekuwa ni dhiki na vingekuwa ni madhila na vingekuwa ni shida juu ya shida. Lakini kwa kuwa ni sheria ya Allah tabaraka wa taala, ni sheria tamu na ni njema na ni nzuri katika kila mazingira. Hakuna zama eti swala itakuwa kwetu sisi ni kitu ambacho kimepitwa na wakati au ni kitu ambacho kiko against na sisi, yani hakiendani na sisi, hamna. Bali mazingira yote yanatufanya sisi swala kwetu tuiweze, isipokuwa tukiwa na akili timamu tu ndio tutaiweza swala. Kama anna almustahab an la yutila alintidhara ma baina aladhan wa qabla as-salah fayashuqu alayhi alhadirin, kama ambavyo pia hatutakiwi kungoja sana masaa mawili kabla kukimiwa swala, hapana. Au ndani ya swala ikavutwa swala sana mpaka tukawa tunachukia katika kusimama katika swala. Yote hayo sheria imechunga na imeelezea. Wa fil Bukhari, imekuja katika Bukhari nambari 603 na Muslim nambari 378, umira Bilalu an yushafia al-adhan, ameamrishwa Bilal asome mara mbili mbili matamshi ya adhan, wa yutira al-iqama, na asome mara moja moja matamshi ya iqama. Illa qad qamati ssalah, qad qamati ssalah, isipokuwa neno qad qamati ssalah alirudie mara mbili. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi anasema huwa qawlu aktharu ulama, hii ndio kauli ya wanaochuoni wengi. Wa shafu al-adhan, na kutamkwa matamshi ya adhana mara mbili mbili, wa itari al-iqama, na kutamkwa maneno ya iqama mara moja moja, huwal mutawatiru fil jumla, ni mapokezi ambayo yamepokelewa na kundi kubwa kwenda kwenye kundi kubwa kwenda kwenye kundi kubwa. Wal hikmatu fi takriri al-adhani wa ifradi al-iqama, na hekima ya kurudia rudia matamshi ya adhana na kusoma tamshi mara moja moja katika iqama, Anna al-adhana li'ilami al-ghaibin, kwa sababu adhana tunawatangazia wasiokuwepo. Hili neno tukilirudia mara mbili, kama alikuwa hajasikia mara ya kwanza vizuri, atasikia kwa mara ya pili. Akisikia hayya ala sala, hakusikia hayya ala sala, atasikia hayya ala al-fala. Hakusikia Allahu akbar Allahu akbar, atasikia ashhadu an la ilaha illa Allah. Hajasikia ashhadu an la ilaha illa Allah, atasikia ashhadu anna Muhammada rasulullah. Hakadha ndivyo inavyotakikana. Fahtija ila takrar, itahitajia au imehitajika kurudia rudia. Bikhilafi liqama, tofauti na kuqimu swala, fa inaha liilami lhadhirin, kwa sababu hapo tunatangaziwa wale ambao tupo msikitini tayari. Fala hajata ila tikrar alfadhiha, hapato kuwa na haja ya kurudia rudia matamshi ya iqama. Tusome hadithi nyingine inayofuata. Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala wa lahu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala la yu'adhdhinu illa mutawadhdhi'un wa dha'afahu aidan. Na ana riwaya nyingine Tirmidhi kutoka kwa Abi Huraira, radhi Allah ziwe juu yake, hakika nabii wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake anasema, asiadhini mmoja wenu isipokuwa awe na udhu. Ameidhoofisha pia vile vile, kwa maana Tirmidhi. Alhadithu dhaif, hadithi ni dhaif. Du'afa hadha alhadithu binqita'i baina az-Zuhri wa Abi Huraira. Dhaafu ya hadithi hii umepatikana kutokuwa na mahusiano au kukutana kati ya Zuhri na Abi Huraira. Zuhri anapokea moja kwa moja, anasema Abu Huraira amesema, na wakati yeye katika hawajawahi kukutana na Abi Huraira. Kama anna rawi an Zuhri dhaif, kama ambavyo pia aliyopokea kutoka kwa Zuhri pia naye ni dhaif. Warawahu Tirmidhi an Anasi an Zuhri anhu mawqufan wa qala hadha asah. Ameipokea Tirmidhi kutoka kwa Anas kwa Zuhri ikiwa ni mauqufu kwamba ameyazungumza maneno haya Abu Huraira. Mafradati alhadith illa mutawadhi'un, maneno mageni katika hadithi hii neno illa mutawadhi'un, yataayanu fi mutawadhi arrafu ala annahu badalun min almustathna minhu wa huwa fa'ilun muqaddar, ay fa'ilu alwudhu, hatakiwi kuadhini isipokuwa awe ana udhu. Sasa fiqh tunaoipata, dhahiru alhadithi ishtiratu at-taharat liladhan, dhahiri ya hadithi inaonyesha kwamba ni sharti kwa mwenye kutoa adhana anatakikana achukue udhu kwanza. Lakin hamalahu aljumhur ala istihbabi duna alwujub, jumhur ulama wameichukua maana yake kama vile si amri ya wajibu, itabakia kwamba ni sunna kwa mtu anayetoa adhana aweze kutawadha. Alhikmat fi mashuriyati tahara liladhan amran, hekima ya kupaswa kuwekwa kuwa na udhu mwenye kutoa adhana ni katika mambo mawili. Jambo la kwanza, alitiswalu bisala, kwa sababu adhana imeungana na swala. Fa inna tamama alhadithi an Ibn Abbas, ukamilifu wa hadithi yake iliyokuja kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innal adhana muttasilu bisala, adhana imeungana na swala. Fala yuadhin ahadukum illa wa huwa tahir, asiadhini mmoja wenu isipokuwa awe na tahara. Min babi alistidad laha bishartiha, hiyo ni katika mlango wa kufungamanisha na kujiandaa na hiyo swala na masharti yake. Miongoni mwa masharti ya sala ni kuwa tahara. Jambo la pili, anna al-adhanu ibadatun yanbaghi lilityanu biha ala tahara, pia adhana ni ibada, yapaswa kiendea ibada angalau uwe na tahara. La siyama al-ibadatu almutaalliqatu bis sala, hasa hasa ibada ambayo imefungamana pia na swala. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii, wa idha kana al-adhan tushra'u lahu tahara, ikiwa adhana ya ikiwa sheria kuwa na tahara, fahiya fi al-iqamati allati hiya al-i'lamu lilqiyam ila salah, hilo hilo pia litakuwa ni sheria, yani sheria hiyo ya adhan.
Ya kupaswa kuwa na tahara, hali kadhalika itakuwepo kwenye kukimu swala, kwa sababu yenyewe baada tu ya kumaliza kukimu unatakikana uswali, mimbabi aula. Walidhalika qala alulama watukrahu iqamatu muhdithin, na baadhi ya wanachuoni wanasema ni makuruhu kukimu swala mtu ambao hana udhu. Qala Sheikhul Islam fi sihhati iqamati almuhdithi khilafun. Sheikhul Islam kuhusu kuzungumzia kauli ya kushurutishwa tahara kwa mwenye kukimu swala, jambo hilo lina khilafu. Alladhi sarafa alulama an al-akhdhi bi dhahiri alhadithi falam yujibu at-tahara ala almuadhdhin, kilichowatoa wanawachuoni kutoka kwenye kuchukua dhahiri ya hadithi kuto kuwajibisha tahara kwa mwenye kuadhini, huwa anna alhadithu dhaifu, ni kuwa hadithi yenyewe ni dhaifu. Fala taqumu bihi hujja, hatuwezi kusema kwamba ni sharti mwenye kutoa adhana awe na tahara kwa hadithi hii. Kwa hiyo hatutoitumia kuitolea hoja ala ithibati hukumu sharia, kwa sababu hapa tunathibitisha hukumu ya kisheria. Faqad dha'afahu Tirmidhi, ameshaidhoofisha al-Imam Tirmidhi wal Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani bilinqita, kwa kuwa hadithi hii imekatika. Wa Tirmidhi sahaha waqfahu ala Abi Huraira, na Tirmidhi ameisahihisha hadithi hii kwa kuwa imepita kwa Abi Huraira. Kwa maana maneno haya ameyazungumza Abi Huraira na wala si kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ndugu mtazamaji, hichi kilikuwa ni kipindi chako ukipendacho cha Darsa ya Bulughul Marami kupitia hapa hapa Kishki TV. Ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu ya Kishki TV, kama ambavyo kulike na kucomment, kama ambavyo tukuombe uweze kusambaza linki hii kuwapa faida na wengine, na wewe utakuwa ni katika wale ambao wameshare na wameshiriki katika kheri hii ya kufikisha ujumbe huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unaohusiana na mafunzo makubwa ya ibada ya sala, ikiwemo adhan ambayo ni tangazo la kuwaita watu kuja katika ibada. Ndugu mtazamaji, tumuombe Allah tabaraka wa taala atuonyeshe haki na atujalie tuwe ni wenye kuifata, na batil na atuepushe tusiwe ni wenye kuitendea kazi. Nasallallahu tabaraka wa taala an yariyana alhaqa haqa wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinabahu. Wa salla wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.